Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Juni 26 mwaka 2019 ambapo MCL Matukio inakuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri hii leo. Mimi ni Alex Malanga. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni nchini Tanzania, Freeman Mbowe, ameitaka serikali ya Kenya kukanusha kauli iliyotolewa na mbunge wa jimbo la Starehe nchini humo Charles Kanyi alimaarufu kama Jaguar, na kuhakikisha kauli kama hizo hazijirudi tena. Jana Jumanne, video fupi ya Jaguar ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mbunge huyo akihamasisha wananchi kuondoa raia wa kigeni kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania ambao wanafanya biashara kwenye masoko yaliyopo jimboni mwake. Taarifa iliyotolewa kwa umma Juni 26, 2019, Mbowe amesema kauli hiyo inayojenga chuki dhidi ya wageni imesababisha usumbufu sio tu kwa Tanzania pekee bali katika ukanda mzima wa Afrika. Idara ya uhamiaji mkoa wa Morogoro imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 12 raia wa Ethiopia, wote wakiwa hai, wakitokea jijini Tanga kuelekea Afrika Kusini kupitia mkoa wa Morogoro, Mbeya hadi mpakani Tunduma kwa kile walichodai kwenda kutafuta maisha. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari jana, afisa uhamiaji mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa uhamiaji Angela Shija amesema kuwa wahamiaji hao walikamatwa Juni 25 kufuatia msako waliofanya kwa kushirikiana na jeshi la polisi katika kijiji cha Lugono wilayani Mvomero.
Nikiwa katika operesheni yetu ndogo tulioifanya tarehe 24 mwezi wa 6 muda wa jioni katika kijiji cha Lugono wilaya ya Mvomero, tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 12. Mmoja tulifanikiwa kumpata hiyo tarehe 24 usiku akiwa porini kijiji cha Lugono, na wengine 11 tuliwapata tarehe 25 asubuhi tukishirikiana na jeshi la polisi. Wahamiaji haramu hao walikuwa wanatoka mkoa wa Tanga, wanapita hapa Morogoro wakiingia kuelekea Mbeya, Mbeya mpaka kufika Tunduma, Tunduma waingie Afrika Kusini kwa shughuli za kutafuta maisha. Na katika wahamiaji haramu hao tulifanikiwa kumpata msafirishaji mmoja ambaye yuko katika orodha yetu hapa. Ndio alikuwa anashiriki katika kusafirisha wahamiaji haramu hao, na amekiri mwenyewe kosa kwamba ni kweli ameshiriki.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Wenye Ulemavu, Anthony Mavunde amesema kuanzia Julai mosi 2019 serikali ya Tanzania itatoa tamko kuhusu ajira za madereva nchini. Ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Tunduma kupitia tiketi ya Chadema Frank Mwakajoka aliyetaka kujua ni lini serikali itatoa kauli kuhusu malalamiko ya madereva wengi kutokuwa na mikataba ya ajira. Katika swali la msingi, Mwakajoka ametaka kujua ni lini serikali itasimamia na kuhakikisha madereva wa malori na mabasi wanapata mikataba ya ajira ili kuboresha maslahi yao na kuongeza ufanisi katika utumishi wao kazini. Na tuhitimishe matukio kwa kuangalia habari za michezo na burudani. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewasili jijini Cairo nchini Misri asubuhi tayari kwa kuongoza hamasa kuelekea mchezo wa kesho wa Taifa Stars dhidi ya Kenya. Makonda amepokelewa na balozi wa Tanzania nchini Misri Meja Jenerali Mohamed Nasro pamoja na rais wa TFF Wallace Karia.
Sio kwa idadi, bali wengi kwa maana ya mapenzi ya Watanzania tunayoleta kwa timu yetu ya Taifa Stars. Nyinyi ambao mko huku mnaijua picha halisi iliyopo. Lakini sisi tulioko Tanzania tumekuja na salamu za upendo. Tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika salama, lakini kuwakuta na nyinyi mkiwa wazima. Haya mengine tutaongea baada ya kukutana na timu na kupata kujua tunaendaje katika mchezo wa kesho na ndugu zetu wa Kenya. Lakini sisi tuliokuja tumekuja na matumaini makubwa sana ya kwamba timu yetu inaweza na watafanya vizuri kadiri iwezekanavyo, si tu kwa heshima ya timu bali kwa heshima ya taifa letu na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli.
Mheshimiwa, hajamaliza. Huwezi kuongea Kiswahili namna hiyo, tuko Misri hapa. Watanzania ni kama wamekata tamaa hivi baada ya kufungwa na Senegal. Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya hamasa, unawaambia nini? Bado mechi mbili mkononi.
Mimi nafikiri tungesema vizuri tukifika pale. Nione kwanza timu yangu ambayo ndo nimepewa jukumu la kuja kuipa moyo, nione kiwango walichonacho, ili nikisema basi nasema nikiwa na nguvu ya timu pia. Sasa hivi na nguvu ya Watanzania wakiwatakia mema timu. Maanake huko nikotoka kila mmoja anaomba timu ifanikiwe. Na naamini kabisa mpenzi yoyote wa mpira hawezi kukata tamaa kwa mechi moja wakati ana mechi mbili mbele yake. Mpenzi yoyote wa mpira hawezi kupoteza matumaini kwa mechi aliyocheza Tanzania na ndugu zetu wa Senegal kwa sababu tu ya kufungwa magoli mawili. Kwa mimi na imani ya kwamba bahati nzuri mpira ni uhuru binafsi, na shabiki anaweza akaumia akasema chochote kile, ni ndio mambo ya kwenye mpira. Lakini kikubwa kwanza tuone moyo wetu, mashine yetu, tuone engine yetu inayoingia uwanjani kesho, and then tutasema kwa pamoja kwamba nini kinatokea.
Naam, na hapo ndio MCL Matukio inatia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.